Kwa hiyo muda si mrefu mgeni wetu ataingia, na akiingia kama alivyo ada, ndio mkuu wetu wa nchi na ndio amiri jeshi mkuu, wote tutasimama juu ili kuweza kumpokea. Ataendelea na taratibu zake, nitatoa maelekezo ya kukaa wakati taratibu nyingine zinaendelea. DJ.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye
Tusimame juu, tusimame juu, tusimame juu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Ni sisi Tanzania yenye upendo, ni sisi Tanzania yenye amani, ni sisi Tanzania tuko vizuri, ni sisi tunalijenga taifa imara. Maamuzi mapya yenye maarifa mapya tunayaona awamu ya tano. Fikra zetu na uzalendo wetu inalijenga taifa imara. Magufuli baba, kanyaga twende, utendaji wako tunauona, busara zako, hekima zako, utashi wako tunauona. Tanzania, Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru wetu. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Sisi ni Tanzania mpya yenye taswira mpya, matokeo chanya tunaona. Huu ni wakati mwafaka, sote tuchape kazi ili kuleta maendeleo.
Namba P6442, mkaguzi msaidizi Alex. Mheshimiwa Waziri, karibu katika huu mradi wa nyumba 20 ambazo zimejengwa hapa eneo la Isanga Magereza. Afande, kwa kuwa umekuja kwa ajili ya ukaguzi, naomba usogee angalau uone na upate picha kamili hasa ya namna hizi nyumba zilivyo humu ndani. Karibu Mheshimiwa. Afande, nyumba zenyewe ni zina vyumba vitatu kwa maana ya master moja, kuna chumba cha kawaida kimoja na chumba kingine tena, lakini kuna choo cha public, kuna jiko hapa, kuna sebule na kuna dining. Kwa maana ya kawaida hapa ndio mlango wa kuingilia ndani, huku unakuja vyumbani, huku mbele unatoka kwa upande wa nyuma. Hizi nyumba zimejengwa hususani kwa kuchukua familia moja, kwa maana ya watumishi wa jeshi la magereza. Karibu kwa ukaguzi wako mheshimiwa. Ziko 20.
Umesema jina lako nani?
P6442, mkaguzi msaidizi Alex.
Alex nani?
Alex Lesirwa.
Nimesikia sebule.
Hapana, ni Lesirwa.
Haya, asante. Nikajua labda wewe Mgogo.
Ni Mgogo.
Ni Mgogo.
Ni Mgogo.
Nimeona anatamka sebule.
Mheshimiwa Rais anaendelea na hatua inayofuata ya uzinduzi wa nyumba zetu ambayo ina hatua ya bango na hatua ya ukata utepe.
Moja jamani.
Mheshimiwa Rais sasa atakata utepe. Naomba viongozi wote, samahani Mheshimiwa Rais, ni upande wa pili.
Asante viongozi wote ambao mmeambatana na Mheshimiwa Rais, naomba tushike utepe. Haya, 1, 2, 3. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Makofi mengi sana. Asante sana Mheshimiwa Rais, na karibu sasa kwa ukaguzi wa nyumba zilizojengwa.
Hizo hatua za ufunguzi zimeonekana hapa. Mheshimiwa Rais anakagua nyumba, majirani, waandishi wa habari, maafisa na askari. Tumeona kilichotendeka hapa ni cha kujivunia kwa jeshi la magereza, kwa jitihada za Mheshimiwa Rais. Wakati akizindua amesema hongereni sana, tunapigia mstari maneno hayo.
Nyumba nzuri.
Kwa hiyo majirani zetu, kuwe na amani.
Hapa wanakaa wangapi kwenye
Hii ni magereza ambayo
Hii familia ya nyumba
nyumba moja?
mnaipenda na ndio majirani zenu.
moja, ya familia moja.
Familia moja.
Niombe viongozi mlioko hapa muweze kuanza kwenda kwenye magari na madereva mweke magari yenu tayari, kwa sababu zoezi la hapa kwa kiasi kikubwa limeshakamilika.
Kabla ya hapo walikuwa wanakaa wote.
Mheshimiwa Rais ametoka
Kwenye mabanda mabanda pia ishachoka ya miaka mingi, 40 years.
kuendelea na hatua inayofuata ya 3 1 1 kuzindua
Very good. Kwa hiyo hizi wataanza kuingia leo.
Tunaomba afande ukabidhi funguo ili waanze kuingia.
hizi nyumba, 2 kuzindua kiwanda cha cha utamaduni na sanaa, na mwisho kabisa ni kuzindua makao makuu ya magereza.
Nani huyu aliyependelewa huyu? Sio huyo mgogo anasema sebule.
Karibuni sana. Naomba tuchukue siti zetu. Mheshimiwa Rais naye amekaa hapa kwa ajili ya kupata hewa ya eneo hili la Isanga na ku enjoy mandhari ya hapa magereza. Karibu sana Mheshimiwa Rais kwenye viwanja vya Isanga.
Afande,
Tunakushukuru kwa kuzindulia majengo yetu.
majengo yetu,
Lakini afande, tunaomba ufanye zoezi la kukabidhi ili iwe umezindua rasmi na anayekabidhiwa aweze kuingia kwenye nyumba.
zoezi la kukabidhi funguo
Ile funguo iko wapi? Samahani afande, naomba nirudie tena, haikusikika vizuri. Zoezi la mwisho sasa hivi afande, tulikuwa tunaomba ufanye zoezi la kukabidhi funguo ili kufungua kwamba sasa watu wanaruhusiwa kuanza kuingia. Aliyekuwa na funguo yuko wapi jamani? Anayekabidhiwa funguo aje?
Huo ufunguo lakini wasije wakakudanganya bwana. Kaitunze nyumba na Mungu akujalie siku. Wala hamna tatizo. Hebu nipe mic. Makamanda, mjambo? Habari za kazi? Awi. Awi. Na familia zenu hawajambo?
Kamishna Jenerali wa Magereza, makamanda wote mlioko hapa na wanafamilia, nimeona nisiondoke bila kuwasalimu kidogo. Ninawasalimu na ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa. Niendelee kuwa rais wenu katika kipindi cha miaka 5. Asanteni sana. Lakini hapa mwanzoni ninawapongeza. Ninawapongeza kwa mabadiliko makubwa ambayo yameanza kupatikana sasa kwenye magereza. Nimefurahi kuona hizi nyumba nzuri ambazo mmenipa nafasi ya kuja kuzifungua. Ni matumaini yangu sasa wanafamilia hawa wataanza kuingia kwenye nyumba hizi kwa sababu wameteseka kwa siku nyingi. Kwa hiyo nawapongeza na hongereni sana kwa kuwa na nyumba nzuri. Ni matumaini yangu hizi nyumba zitatolewa bila upendeleo, ili kila mmoja anayestahili kupata nyumba apate, na muendelee kujenga nyingine. Mmeniambia hapa gharama ya kila nyumba ni milioni 35. Nitaangalia na mimi mpaka tutakapofika huko mwisho jinsi Mungu atakavyonibariki ili nione kama naweza nikaongeza au nikapunguza. Lakini nasema kwa dhati, ninawapongeza sana, ninawapongeza sana Jeshi la Magereza kwa ubunifu mkubwa na mabadiliko ambayo sasa nimeanza kuyaona. Mungu awabariki sana na wanafamilia. Asanteni, endeleeni kuzitunza familia zenu na hizi nyumba zikawe uthibitisho wa kujenga umoja ndani ya magereza. Kamishna Jenerali mzee pamoja na makamishna wote mliopo na makamanda na wapiganaji wote wa Jeshi la Magereza pamoja na familia, narudia tena kuwashukuru. Mheshimiwa Waziri, naomba unifikishie shukrani zangu zote kwa makamanda wote na maaskari wote wa Jeshi la Magereza. Nataka niwaahidi hapa mwanzo, sitawaangusha. Mimi ni mwenzenu. Asante sana.
Mheshimiwa Rais anaondoka kwenye uwanja. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Makofi, tumshangilie Mheshimiwa Rais.
Haya, mna shida gani wakina mama?
Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Punga mkono, punga mkono, punga mkono.
Ninyi sio wakazi wa hapa.
Raha, raha kutembelewa na baba.
Mna shida gani wakina mama? Si ndio maana nimekuja hapa ninawasikiliza.
Punga mkono, punga mkono, shangilia.
Haya, mpe maiki mmoja asikie azungumze.
Asante baba kwa kunipa nafasi. Mimi mume wangu alikuwa askari magereza, amefukuzwa kazi huu mwaka wa 5. Tuko hapa hapa laini kwa kosa la kusingiziwa kaingiza simu kwa wafungwa wa kunyongwa. Lakini zile simu mheshimiwa, nilikuwa naomba ungezichukua kazipeleka kwenye mamlaka ya mawasiliano ili ajue wale watu walikuwa wanaongea na nani, lakini wenyewe wamemhukumu tu kwa ushahidi wa wafungwa.
Unasemaje? Sijakusikia mama.
Mimi mume wangu amefukuzwa kazi, anaitwa Saidi Mustafa. Amefukuzwa kazi kwa kosa la kuingiza simu 4 na laini moja huko huko kambini, sijui gereza la wafungwa au wa kunyongwa. Lakini ushahidi waliotoa wao wanasema
Kwa hiyo wewe unaona hakuingiza simu.
hakuingiza baba, hata zile simu zichukuliwe.
Ulikuwa unaenda naye kule kwenye gereza.
Hapana, lakini namuelewa vizuri.
Unamuelewa vizuri.
Namuelewa, hata zile simu zichukuliwe sasa hivi zipelekwe kwenye mamlaka ya mawasiliano, itafahamika.
Haya, nimekusikia. Mwingine,
Mimi na shida, nimetokea Mbuyuni Kizota. Mbuyuni Kizota tuna shida, tunanyanyaswa na mheshimiwa diwani. Anachukua maeneo yetu anauza. Yaani hatuna amani hata kidogo.
Mheshimiwa diwani anachukua maeneo yenu anauza. Diwani huyo anaitwa nani?
Anaitwa Jamali.
Ni kweli anachukua hayo maji?
Ni kweli mimi mwenyewe ni shahidi moja hapo, kwa sababu mimi ameshanifuata tangia mwaka 2019. Anang'ang'ania tu tuondoke, tuondoke, tuondoke kwenye ile eneo, kuna mwekezaji. Mwekezaji gani? Mwekezaji gani? Yaani yeye ndio mwongeaji, yeye ndio mtoaji hela, yaani yeye ndio mnunuzi, kila kitu ni yeye ndio anayekifanya.
Ye mheshimiwa diwani.
Kizota ni wapi?
Kizote hapo mbele Mbuyuni hapo.
Anayauza au
Anayauza alafu anatuambia sisi tunatoka kwa kifuta jasho.
wote hapa mnatoka Kizota.
Hapana, ni watu sisi baadhi tu tuliokuja.
Kwa hiyo kila mmoja na shida yake.
Ndio.
Sasa mimi ngoja niwaulize ndugu zangu, wengine watani zangu Wagogo. Nimekuja kwa ajili ya shughuli ya magereza. Hizi shida zote najua kila mmoja na shida yake. Lakini nina madiwani, nina ma-DC.
Madiwani ndio wanaotunyanyasa mheshimiwa mwenyekiti.
Sikilizeni basi kidogo kwanza. Nina diwani, nina mwenyekiti wa kijiji, nina mbunge. Hapa hamna mbunge. Mna DC, mna mkuu wa mkoa, mpaka mna waziri wa ardhi na anakaa hapa hapa. Wote hawa mmeshindwa ninyi kuwauliza hata mmoja. Mimi nimekuja kwenye shughuli nyingine, mnataka nianze kila mmoja. Huyu mume wake alifukuzwa kazi, nianze kujadili swala la kufukuzwa kazi na masharti yake kwamba hakuingiza simu 4 kwa wafungwa. Wewe diwani wako ameuza maeneo yako. Ni yote haya kweli, hata ungekuwa wewe mama yangu, nasema tu ukweli, ni sawa mmenichagua, lakini hata ungekuwa wewe, shida za hapa kila mmoja wenu hapa nitaweza kweli kuzitatua mimi kwa saa hii dakika moja, na niujue ukweli uko wapi? Na ndio maana ningewaomba ndugu zangu wapiga kura wangu, mna mbunge, unless huyo mbunge awe hawajibiki kwenu, lakini kama mlimchagua kura mkampa kazi hiyo ya ubunge, hii ndiyo kazi ya mbunge. Na kazi ya mbunge ataenda kwa RC, anaweza akaenda kwa waziri Lukuvi, anaweza akaenda kwa mtu yoyote, na bado pia anaweza akauliza hata swali bungeni. Unajua, tunapokuja kuomba kura, jukumu lake kubwa ni kuwatumikia watu na kuwasikiliza shida zenu. Ndio maana mimi nimesimama hapa kuja kuwasikiliza, lakini ningewaomba ndugu zangu, siwezi nikazimaliza shida zote hapa na ninyi mnitendee haki. Ninafahamu mna eneo, nasikia mnadhulumiwa dhulumiwa huko, na saa nyingine mnaenda na watu wengine wanaenda na mapanga kutaka kuwakata watu, ndio hilo eneo. Basi viongozi wapo, ninajua hapa nina waziri, akamweleze waziri wa ardhi aje asikilize shida zenu, lakini nilifikiri mbunge wenu hili angekuwa amelifikisha. Mmenielewa? Na kama hayo kweli anayauza diwani au wanauza jiji, saa nyingine haya yangeweza yakajadiliwa katika ground nzuri hiyo. Lakini nimewasikia wewe mama wafunguo mume wako aliyeibiwa na akafukuzwa, mambo ya majeshi yana sheria zake.
Tunapita huko kote baba,
Nisikilize basi mama, mambo ya majeshi yana sheria zake. Muone mkuu wa magereza, ukishindwa muone kamishna jenerali wa magereza, na umemwona yuko hapa, akaeleze shida zako. Lakini mimi nitajua ukweli uko wapi, wakati nafahamu kweli kuna maaskari magereza ambao sio waaminifu, wanawapelekea simu watuhumiwa na wafungwa, na wala sio simu tu, wapo wengine wanawaingizia gongo, wako wengine wanawaingizia bangi. Sasa ningejuaje mimi mume wako? Sikumfukuza mimi. Kwa hiyo nenda kwa mkuu wa magereza. Lakini magereza yetu tunatakiwa kujenga nidhamu. Sasa akifukuzwa, si ukatafute shughuli nyingine mume wako? Kwani lazima aliambiwa atakaa tu kwenye magereza tu, na yeye amesingiziwa simu?
lakini wote ndio wote angepita gereza, amenizuia, yuko nje huko na makaratasi
Yuko nje na makaratasi, mwache tu, mwache. Ana makaratasi yako wapi mama?
yapo nje, wamemzuia huko hata kuingia.
Sasa wewe si umeingia mama. Kamishna Jenerali yuko wapi? Kamanda wa hapa yuko wapi? Njoo bana. Umefanya kazi nzuri kufukuza wanaopeleka simu ndani. Lakini msikilize huyu mama, au naifahamu ishu yake?
Naifahamu.
Hebu eleza bana kusudi na yeye mama. Unaweza ukakuta mume anadanganya nyumbani.
Mheshimiwa Rais,
Simama hapo pazuri kamanda bana.
Mheshimiwa Rais,
Hawa wanaoshughulika na maiki wananiboa.
Mheshimiwa Rais, kesi ya huyu askari naifahamu na wakati anafukuzwa kazi nilikuwa gerezani. Ni kweli aliingiza simu na zilikuwa na line, ziko live zilikuwa zinatumika. Hajaona.
Haya. Mama, naona umesikia. Kwa hiyo nenda ukapate ushahidi vizuri kwa huyu. Jamani, ndugu zangu, asanteni sana. Ni wenye mgogoro wa ardhi, mwenye mgogoro wa ardhi nitamtuma waziri. Haya.